Mathayo sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 12. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, yeyote mwenye kitu atapewa. Kitu kinavuta vitu, naye atazidishiwa tele. Kitu kinavuta vitu. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na yeyote asiye na kitu, hata alichonacho atanyang'anywa. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 12. Kitu kinavuta vitu. Kuna mbaba mmoja aliingia kwenye teksi, dereva wa teksi anagonga milango, anasonya, ana hasira. Akamuuliza, mbona huna mudu, kitu gani? Akasema, bwana niache, leo asubuhi nimempeleka abiria mahala fulani, akaacha pochi yake kwenye teksi. Nikarudi pale kwenye hoteli nilipomshusha, nilipomteremsha, sikumpata. Nikamtafuta masaa mawili. Baadaye nikampata, nikampatia pochi. Akahesabu pesa yake ilikuwa inatimia milioni 5. Lakini cha kusikitisha, alipokea pochi akahesabu, akusema kitu, akufanya kitu. Amenisikitisha. Huyo ni binadamu, ametenda wema. Anasema nimepoteza mafuta yangu kwa kumtafuta na pesa yake nimeitunza. Cha kusikitisha, akusema kitu, akufanya kitu. Mwambie jirani yako, sema kitu, fanya kitu. Mungu wetu ni Mungu anayefuatilia baraka. Ndio maana Yesu alipowatibu wakoma 10, akaja mmoja akisujudu, akapiga magoti, akashukuru. Yesu akauliza, si waliponywa 10, wale 9 wako wapi? Muulize jirani yako, wale 9 wako wapi? Kumbe Mungu anafuatilia baraka, Mungu anafuatilia neema. Wale 9 wako wapi? Wale 9 waliopona korona wako wapi? Wale 9 walioshinda mtihani wa darasa la 7 wako wapi? Wale walioshinda mtihani wa form 4 wako wapi? Wale 9 waliopata wachumba wako wapi? Wale 9 ambao wamejifungua wako wapi? Wale 9 ambao wamepona wametoka kwenye wadi ya wagonjwa wako wapi? Wale 9 wako wapi? Naomba mtingishe jirani yako umuulize, wale 9 wako wapi? Kitu kinavuta vitu. Una nini? Tumesikia katika Injili Elisha alimuuliza mwanamke, una nini? Akasema sina kitu, lakini ila chupa ya mafuta. Akasema inatosha, chupa ya mafuta. Leta vyombo, empty vessels. Leta vyombo vitupu. Ataazima kwa majirani, akaazima kwa majirani. Akasema sasa jifungie, sali, mimina sasa. Akamimina. Jinsi alivyomimina mafuta kwenye vyombo ndivyo Mungu alivyomimina baraka. Mimina. Leo nasema Mungu mimina. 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 Yaani alivyomimina ndivyo Mungu anavyomimina. Mungu anamimina. Ni kama yule mwanamke aliyekuwa na chupa ya perfume ya maramu safi, akaipasua, akamimina kwenye miguu ya Yesu. Yuda Iskarioti akasema hii imeharibika tu, what a waste. What a waste. Unajua kuna watu wanaona unafanya vitu vikubwa vya Mungu, wanafikiri vimeharibika tu, what a waste. Unachompatia Mungu sio waste, hujapoteza. Mungu anauliza una nini? Ulichonacho chote atakibariki, au ukiweka mikononi mwake atakibariki. Alimuuliza Musa, nataka nikutume, una nini? Musa akasema nina kigugumizi. Akasema Una nini Musa? Musa akasema nina fimbo. Akasema tosha, nitakubariki kwa fimbo hiyo. Mungu anataka mahali pa kuanzia. Una kitu gani? Aanze kukubariki. Kile ulichonacho mwambie Mwenyezi Mungu akubariki. Mwingine anasema mimi na cheti cha darasa la 7. Mungu anasema na hicho nitakubariki nacho. Nenda Kariakoo waone walio na vyeti vya darasa la 7. Fanya biashara mashuhuri. Ulichonacho Mungu anaweza akakubariki. Una nini? Nina diploma. Mungu atakubariki kwa diploma hiyo. Ni nani na degree? Mungu atakubariki kwa chochote ulichonacho. Ukiweka mikononi mwa Mungu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Kale katoto kalikuwa kuwa na samaki wawili na mikate mitano. Kaliporudi nyumbani kakamuuliza mama, hivi mama, kila nitakachompatia Bwana Yesu Kristo atanibariki? Ndio, atakubariki namna hiyo. Yesu alichukua samaki wawili na mikate mitano, wakala wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Askofu Fulton Sheen amemuita Yesu Kristo hoteli ya kimataifa. Hoteli gani inalisha wanaume wanaojua kula chakula 5,000 kwa mkupuo? Amemuita supermarket, vazi lake walilipigia kula. Amemuita hospitali ya rufaa, alifufua hata wafu. Amemuita mahakama ya rufaa, walimletea kesi iliyoshindikana ya yule mwanamke. Sitaki kumtaja yule mwanamke aliyekamatwa katika mambo, wakamletea kesi. Na Yesu akatazama chini akaanza kuandika, wakafikiri anaandika dhambi zao. Alipoinuka akasema, ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Akatoka tangia aliye mkubwa hadi mdogo. Mwana wakubwa walikuwa wametenda mengi. Nelson Mandela alipopata mtoto wake alimuita Zenani. Zenani maana yake umeleta nini? Muulize jirani yako umeleta nini? Biblia inasema usiende mbele ya Mungu mikono mitupu. Usiende mikono mbele ya Mungu mikono mitupu. Kitu kinavuta vitu. Katika Biblia na katika maisha ya kawaida, Mungu anataka mahali pa kuanzia ili akubariki. Kitu kinavuta vitu. Na baba mmoja alikosea katika kutoa sadaka. Alikuwa amepanga kutoa sadaka ya 1000, alafu 10,000 aende kununua vitu. Sasa 1000 akaiweka kwenye mfuko wa shati na 10,000 kwenye mfuko wa suruali. Wakaimba wimbo wa kuchangamka, kuchangamsha watu kwenda kutoa sadaka. Akukumbuka alivyopangilia 10,000, akatoa 10,000. Sasa kufika huko anaenda dukani kwenye kioski, akasema nipe kilo 1 ya sukari, kilo 1 ya mchele, ongeza fanti ya mafuta na kiberiti cha gesi. Basi wakamhesabia 9,600. Sema okay. Aya. Akasema nimebuki. Sema vitu vyako viweke moja, naenda nyumbani, nikichelewa virudishe. Basi alipoenda nyumbani, mke wake alikuwa ahudhurie misa ya tatu, akamuuliza habari za ibada, sema sijui. Sema naenda kupumzika kulala. Mtu yeyote akija mwambie nimesafiri, nimeenda Ifakara. Baada kama dakika 40 akaja baba mmoja akasema bwana yupo? Akasema hayupo, amesafiri. Akasema na bahati mbaya, sema miaka 6 iliyopita alinikopa 800,000, nimekuja kumrudishia na nilitaka nimpe mkono kwa mkono, nataka kuomba msamaha kwa sababu siku zimepita. Kwa hiyo nitarudi tena. Sasa hivi nasafiri na mimi naenda kwenye shughuli zangu, nitarudi baada ya wiki 2. Sema samahani yupo, ngoja nikamwamshe. Alipotoa katika ulimwengu wa roho, Mungu aliingia huko akamtafutia wale anaowadai waje walipe katika ulimwengu wa roho. Unapotoa kitu kinavuta vitu. Samaki wawili na mikate mitano, baraka ikavuta, likakusanya vikapu 12. Kitu kinavuta vitu.
Naomba tujue hilo, kitu kinavuta vitu. Waisraeli, Wayahudi ni waaminifu sana katika suala la zaka na utoaji, na Mungu amewabariki. Kama kuna taifa limebarikiwa, Israeli limebarikiwa, ni kwa sababu ni watoaji wazuri sana.